Ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu mtume wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu katika mwezi huu mtukufu shahru Ramadhan, katika siku hii tukufu yaum aljumaa, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasamehe wazee wetu na vipenzi vyetu waliotangulia mbele za haki, awajalie makaburi yao walipo yawe ni raudhatan min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi ya Rabbi tumuomba tujalie katika mwezi huu wa Ramadhani tuwe minal maqbulin, ni katika watu ambao wamefunga wakatakabaliwa saumu zao, katika watu waliosoma wakatakabaliwa visomo vyao, katika watu waliosimama wakatakabaliwa visimamo vyao. Na tunamuomba ya Rabbi kama alivyotuwafikisha kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atuwezeshe na atufikishe katika kusimama Lailatul Qadr, tuwe na imanan na ihtisaban, na tuwe miongoni mwa ambao kwamba wataachiliwa mbali na moto na watasamehewa madhambi yao. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, awali ya yote, jambo la mwanzo kabisa ambalo kwamba tunahusiana ni suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue kwamba huu ni usia ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewahusia umma zilizotangulia kabla yetu, na usia huu vile vile akatuhusia na sisi juu ya suala la kumwogopa yeye. Akasema kwenye Qur'an al-Karim, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, tumewahusia wale ambao kwamba tumewapa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na vile vile nyie tumewahusieni, anittaqullah, mumuogope yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tutambueni watukufu wa Islam, nahnu al'an, sisi sasa hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, waqad intasafa ash-shahru, na mwezi tayari umegawanyika kati kwa kati. Na tutambueni kwamba masiku ya kwenda mbio namna hivi, juzi tu tulikuwa tupokea na tupokeana tahnia, tupelekeana hongera, kila mmoja anambarikia mwenzie kwa kukudumu mwezi huu wa Ramadhani kuja. Leo tayari tuko ndani ya mwezi 16, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, ni vizuri Muislamu akatambua kwamba huu mwezi lahu arruhania alkhassa, una roho zake na una nafahati zake na una barakati zake maalum. Barakati hizo na ruhania hizo allati yantashiu biha, anazivuta na anazihisi abiraha, yule ambaye kwamba kila mutaabidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazivuta na anahisi zile nafahati na barakati zilizokuwemo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kaifa la, vipi isiwe hivyo mtu ahisi barakati ndani ya mwezi huu wa Ramadhani na kheri zilizokuwepo ndani. Na huu ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha ndani yake kitabu chake Al-Qur'anul Karim. Na huu ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeitwa kwamba ni mwezi wa shahru sabr, ni mwezi wa kusubiri. Na vipi Muislamu asizihisi hizi barakati zilizokuwemo ndani ya mwezi huu, ilhali kuna usiku ambao kwamba ndani yake tadhiqul ardh, ardhi inakuwa ndogo kwa idadi ya wale malaika wanaoshuka katika usiku ule. Ala wa hiya lailatul qadri, ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na kitu gani kitakujulisha huo usiku huo wa Lailatul Qadr? Watukufu wa Islam, tutambueni kwamba tuyaangalieni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yalikuwa yako vipi, na tuiangalieni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiingia Ramadhani anaishi vipi, na vile vile tuangalie masahaba wake ridwanullahi alaihim walikuwa wanaishi vipi. Mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa sisi yeye ndiyo kigezo chetu.
Kwa mujibu wa Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa yoyote yule ambaye kwamba, na ndivyo hivyo, anayakini kwamba kuna kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ahakikishe kwamba kigezo chake na yule anayemfuata katika mambo yake ya kidunia na mambo ya kidini awe ni mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatusimulia mkewe na mama yetu Aisha ummi mu'minina radhiyallahu anha kuhusiana na maisha yake kiujumla. Anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasumu, anafunga, hatta naqula la yuftir, mpaka twasema kwa jinsi anavyofunga huyu hana siku anaokuwa hana anafungua, maisha yake yote ni siamu. Na anasema, anaendelea, wa kana yuftiru, na ilikuwa akifungua hafungi, hatta naqula la yasum. Na alikuwa ikiwa siku nyingine katika maisha yake anakuwa katika hali ya iftar ya kutokufunga, mpaka twasema huyu hafungi kabisa. Wama raaituhu, anasema mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama yetu Ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha, anaelezea maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wama raaituhu istakmala siyama shahrin qat illa Ramadhana, sikuwahi kumuona mimi amewahi kukamilisha mwezi wowote kwa kuufunga kwa ukamilifu kama alivyokuwa akiufunga mwezi wa Ramadhani peke yake. Wama raaituhu, kisha anaendelea, sijawahi kumuona fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'bana, na sijawahi kumuona mwezi alikuwa akiufunga kwa wingi kama alivyokuwa akiufunga mwezi wa Sha'ban. Huyu ndio mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yalikuwa hivyo, ambaye yeye sisi ndiyo kigezo chetu tunamfuata. Ukiangalia katika hii Ramadhani, ukiwatafuta watu ambao kwamba wanaisoma Qur'ani kwa wingi, basi hakuna ambaye kwamba anamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwatafuta watu ambao kwamba wanafunga funga zao zikawa nzuri, au wanasimama visimamo vyao vikawa vizuri, hakuna ambaye kwamba anamkaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri wa ibada zake na kwa uzuri wa mambo yake ilivyokuwa akiyafanya. Huyo ndio mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye sisi ndiyo kigezo chetu na maisha yake yalikuwa namna hiyo. Twendeni katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ilivyokuwa akiishi na huu mwezi wa Ramadhani. Na yeye mwenyewe imepokelewa kutoka kwake akijinasibisha akisema, innama ana lakum mithlu alwalid, mimi mfano wenu, mimi kwenu nyie ni sawa na mfano wa mzazi. Uallimukum amra dinikum, nimekuja niwafundisheni mambo ya dini yenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mwenyewe mtume wake kwenye Qur'an Karim akasema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kabla ya hapo umma ulikuwa katika dhalala, ulikuwa katika upotevu mkubwa, ulikuwa watu wana mambo mbalimbali ya kijahilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akamtuma mtume huyu ambaye kwamba ni rahmatan lilalamin, ni rehema kwa walimwengu wote. Kila unachokiona kipo ndani ya huu ulimwengu basi kinachukua rehema kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiyo mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie maisha yake ndani ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa anayatumia vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwamba yeye inapokuwa imeingia idha dakhala al-ashru, unapoingia hili kumi la mwisho ambalo kwamba ndiyo tuko karibu nalo, wakati wowote tunalipokea, ahya lailahu, usiku wake anaupa uhai, wa shadda mizarahu, Na anafanya jitihada ya kufunga, ni kinaya ya kuonesha kwamba anajitahidi, kuonesha kwamba anakaza msuli wake, anafunga kikoi chake vizuri, kuonesha kwamba yeye anajitahidi katika zile ibada. Wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake, hawaachi wale watoto na mkewe na jamaa zake ambao kwamba wako nyumbani wakalala, yeye ndio akainuka au akatoka akaelekea katika sehemu za ibada. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an al-Karim, walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, watoto wao na dhurriya zao wakawafata kwa imani, wakaamini kama walivyoamini wale. Mwenyezi Mungu anasema alhaqna bihim dhurriyyatahum, siku ya Kiyama wenda unganishwa nao watoto wako kwa sababu ulisimama nao pamoja ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, amepata hasara na amepunjika yule ambaye kwamba usiku huu, masiku haya 10 yanayokuja mbele yetu, hatoyajua thamani yake na hatoyajua utukufu wake, kwa sababu kwenye Qur'anul Karim zimekuja fadhila mbalimbali za kuonesha utukufu wa masiku haya. Yatosha kwamba ndani yake kuna usiku ambao kwamba unaitwa mubaraka, usiku uliobarikiwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hii Qur'ani tumeishusha katika usiku ambao kwamba wenye baraka ndani yake. Fiha yufraku kullu amrin hakim, mambo yote ndani ya usiku huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachangua changua yanayekuwa sawa. Usiku huo watosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusema kwenye Qur'an Karim, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Yani wewe ukibahatika ukaweza kusimama usiku huo kama vile alivyohadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatul qadri, yoyote ambaye kwamba atasimama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, akiwa na imani katika kile kisimamo chake, akiwa na ihtisab, anatarajia ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yote yale ambayo kwamba yametangulia yanafutiliwa mbali. Na kisha unaandikiwa ibada ni sawasawa na mtu aliyosimama miezi 1000 katika ibada. Ukapiga hesabu unagundua karibia miaka 80 unalipwa ndani ya usiku mmoja tu. Al-khasir ambaye anatakiwa apewe pole ni yule ambaye kwamba mpaka leo zimempitia Ramadhani, zampitia Ramadhani, zampitia Ramadhani, lakini mpaka leo hajajua fadhila za usiku huo, kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka na wanaendelea kukaa katika ardhi hizi, wameenea katika kila sehemu, mpaka Mwenyezi Mungu anasema salamun hiya hatta matla'il fajr, mpaka alfajiri ndio wanafungasha virago vyao. Tahania apewe, hongera apewe yule ambaye kwamba atasimama, na tahania apewe yule ambaye kwamba atakuwa na imani, na tahania apewe yule ambaye kwamba atakuwa anatarajia kusamehewa madhambi yake. Hasara na pole na taazia apewe yule ambaye kwamba ataacha kusimama na ataacha kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha akasamehewa madhambi yake. Watukufu wa Islamu, lakini kuna jambo lazima tuambiane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi katika sharti ya Muslim anasema, rubba saimin, huenda mwenye kufunga, laisa lahu min siyamihi, hana katika funga yake ile chochote, illa aljuu wal atash, isipokuwa ni kushinda na njaa na kuwa na kiu. Wa rubba qaimin, na huenda mwenye kusimama, laisa lahu, hana chochote katika kisimamo chake kile isipokuwa ni asahar, kukesha, wa taabu wa nasab, kukesha na kupata tabu tu. Kwa nini hawa wote wameambiwa kwamba huenda wakawa katika funga zao hawana isipokuwa kushinda na njaa, na huyu huenda akawa hana katika kisimamo chake isipokuwa kupata tabu na kukesha usiku? Kwa Kwa sababu wameziangalia zile amali wakazifanya kidhahiri tu, nje ya yale amali zilivyo, wakaacha ya zile amali kuziangalia undani wake. Ikawa ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba amebeba mfuko ambao ule mfuko chini yake una tobo, kila amali anayoitia ndani ya ule mfuko inaanguka chini. Ndio hiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba saumu yake haitomzuia na mambo machafu na kuzungumza mabaya, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja kwa mtu huyu, an yadaa ta'amahu wa sharabahu, akaacha huyu mtu chakula chake na vinywaji vyake. Kwa sababu gani? Man lam, yule ambaye kwamba saumu yake haitomzuia na machafu, ni bora ashinde na njaa, ni bora akajitafutie chakula ajipige, kuliko ikawa maneno yake na ulimi wake kilichofunga yeye ni dhahiri kwamba tumbo ndio limefunga na mdomo ndio ambao kwamba hupitishi chakula, lakini masikio bado yanasikia machafu na macho yanaangalia machafu, na bali akiwa mbele za watu anajificha, hayafanyi yale, akiwa peke yake ndio yuko tayari kuyafanya yale machafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an Al-Karim, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum, wanajificha kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na machafu yao, wala yastakhfuna min Allah, na wala hawajifichi na Mwenyezi Mungu. Wanajificha na watu, hawajifichi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ma'ahum, na Mwenyezi Mungu yu pamoja nao. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, pale wanapokusudia kuyatenda yale mabaya yao. Watukufu wa Islam, tukiangalia katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenzetu wamezifunga Ramadhani katika hali ngumu kuliko sisi ambazo tunazifunga sasa hivi. Tukirudi tukaipekua pekua historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi kama hili la mwezi, katika kumi kama hili, kumi la maghfira, katika mwezi kama huu, mwezi wa Ramadhani, ni tarehe tu ndio imetofautiana, ambayo ni tarehe 17 Ramadhani, lakini ilikuwa ndani ya Ramadhani ndiyo vita vikubwa vilipigana baina ya Waislamu na makafiri, Ghazwati Badr al-Kubra, vita vya Badr vikubwa kabisa, vile vita ambavyo kwamba ni vikubwa vya kwanza kwa ukubwa katika Uislamu, pamoja kwamba kulikuwa na vita vingine vidogodogo ambavyo havitajwi sana, lakini likitajwa tukio la Badr ndio linakuwa ni kubwa na ndio tukio ambalo kwamba Waislamu wanalikumbuka. Sasa tukio hilo lilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huu, mwezi 17. Hebu takhayal, watu wako ndani ya siyam, watu wanashiriki jihadi namna ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha waumini, anawaambia walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla, Mwenyezi Mungu amekupeni nasri nyie katika vita vya Badr, ilhali hali zenu zikiangaliwa ni Waislamu mlikuwa wachache. Hapa wanaochuoni wakasimama wakasema watoe faida ambazo kwamba zapatikana ndani ya mtu ikiwa yuko katika hali kama hii ya mwezi wa Ramadhani. Hebu angalieni Waislamu, ukiangalia idadi ya jeshi la makafiri katika vita vya Badr ilikuwa ni karibia mara tatu ya jeshi la Waislamu. Waislamu jeshi lao ni dogo tu, wao ni mara tatu yao. Wao Waislamu wako watu 312 takriban tu. Jeshi la makafiri liko kubwa, lakini an-nasr, ushindi hauangaliwi na ukubwa, bali ushindi unaangaliwa na zile imani zilizokuwa ndani ya mioyo zetu. Hata sisi katika kuyashinda mambo yetu ya kidunia, hata yawe na ukubwa kiasi gani, tukiwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mambo yatatalasha, yataanguka mbele yetu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an Al-Karim, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi vingapi vilikuwa vikubwa vikashindwa na vikundi vidogo vidogo tu. Jengine tunalojifundisha katika hivi vita vya Badr ambavyo vimetokea katika mwezi kama huu, mwezi wa Ramadhani, kwamba siku zote ushindi uko pamoja na yule ambaye kwamba anasimama na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, ikiwa Mwenyezi Mungu atawanusuruni nyie, hakuna wa kuwashindeni. Waislamu ni wachache tu, hawana hata vitu zile silaha walizokuwa nazo wenzi wao, lakini zile imani na ile sabri waliokuwa nao ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ushindi, ushindi uliokuwa mzito kabisa juu ya jeshi la kikafiri ambalo jeshi lile lilikuwa Al-Aramram, jeshi kubwa kabisa, halisifiki ukubwa wake. Lakini vile vile tukiipekua historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuifungua Fathu Makka, alikwenda kuifungua Makka katika mwezi kama huu wa Ramadhani. An-Nasr, nasri nyingi za Waislamu zilikuwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Akaenda Mtume akatoka na masahaba zake mpaka akafika njiani, akawaambia masahaba zake wafungue, safari ni ndefu. Masahaba walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafungua bado, na anachukua maji anamwagia juu ya kichwa chake, min shiddati al-har au al-atash, kwa njaa iliyompata na kiu alichokuwa nacho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwagia maji juu ya kichwa chake. Masahaba wakamfuata wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wamekuona umefunga hawajafungua. Angalia jinsi alivyokuwa rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Anaita biqadhi ma'in, chombo cha maji, kisha anafungua mbele za watu namna hii. Waislamu wanamuona masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua, na wao wanakwenda wanafungua. Walipofika sehemu inaitwa Al-Kadid, huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunatakiwa tumuhisi katika nyoyo zetu, hasa inapokuja kumi kama hili la mwisho, ambaye yeye Mwenyezi Mungu amemtangazia kwenye Qur'an Al-Karim, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu amekuondolea wewe yaliyotangulia na yatakayokuja. Aslan hayapo hayo katika madhambi, lakini anasimama mpaka miguu yake inafika inavimba kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Sasa mimi na wewe ambao kwamba leo migongo yetu imepinda kwa ajili ya madhambi tuliyoyabeba, limadha la naltajiu ila Allah, kwa nini hatuelekei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye mwenyewe ametunadi akatuita kwenye Qur'an Karim, akatuita na akatuambia, enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya israfu katika madhambi. Tulikuwa tusiitwe na neno hilo. Anatuambia ya ibadi alladhina asrafu, ewe Muhammad, qul, sema, kuwaita wale waja wangu. Yani sisi tumemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu anatuambia ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu ambao kwamba mmepita mipaka katika kuniasi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu yaghfiru dhunuba jamia, yeye anasamehe madhambi yote yote. Kwa sharti amelitangaza katika sura nyingine, anasema wa inni laghaffaru, na mimi ni mwingi wa kusamehe, liman taba, kwa yule ambaye kwamba atatubia kwangu, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akafanya mazuri, thumma ihtada, kisha akalingana sawa sawa. Usiende kusimama kwenye mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku unataraddadi na yale uliyokuwa nayo katika madhambi yako. Nenda moja kwa moja, udkhulu fi silmi kafa, moja kwa moja. Na huku wakati unarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka kwamba wewe huwezi kutahammali dakika moja, sekunde moja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kibrit ambayo kwamba ni gesi, huwezi kuweka wewe kidole chako ukakituliza pale sekunde moja tu. Mvuke wake tu ukikupata, basi wewe unaweza ukakusababishia athari kubwa. Vipi ambao kwamba moto wa Jahannam Mwenyezi Mungu anausifu kwenye Qur'ani, anasema idha ra'atuhum min makanin ba'idi, huo moto ukiwaona wale watu wabaya wanakuja kutoka sehemu mbali, sami'u laha taghayyudan wa zafira, unatoa zile sauti zake zenye kutishatisha. Hatuko hapa kwa ajili ya kuwatisha Waislamu, kuwatajia mauidha ya mambo ya Jahannam na mambo ya moto. Tuko katika kupeana bishara kwamba innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakuna ambaye anayekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye kwamba ni mtu kafir. Na wanaochuoni wanasema sheitani hajafurahi kwa mja kwa kutenda dhambi yake, hafurahi. Furaha yake kubwa inakuwa pale mja anapokata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inakuwa ni furaha kubwa kwake. Kumi la mwisho linaingia, Linaingia na nafahati zake na kheri zake mbalimbali. Kila mtu ana jadwali zake ambalo kwamba amejipangia atalitumia vipi kumi hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akilitumia kumi hili kwa kukaa itikafu msikitini kwa wale ambao kwamba wanao nafasi ya kukaa. Akasema, wa antum akifuna fil masajid, kaeni msikitini mkae itikafu. Sunna hii imekimbiwa kabisa, watu hawaitaki. Na unapokaa itikafu unajifananisha na malaikatur rahman, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na una dalili kubwa wewe ya kuweza kusadifu hiyo Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimeonyeshwa usiku huu katika kumi la mwisho na nimeonyeshwa katika witri. Nimeonyeshwa katika kumi la mwisho kisha nikasahaulishwa. Kisha akatuambia faltamisuha, utafuteni usiku huo katika kila witri, kuanzia 21, 23, 25, 27 na 29. Haya yote ni madhana ya kuweza kumfikisha, madhina ya kumfikisha mtu katika usiku wa Lailatul Qadr. Bali dhakara alulama, bali wametaja wanawachuoni walio wengi kwamba wanarajihisha usiku huu unapatikana katika usiku wa mwezi 27. Lakini ya tura, ewe ambaye kwamba unanisikiliza, yule ambaye kwamba atakaa aisubiri mpaka ya 27 ndio aje asimame, ainuke sehemu yake ya kitanda aende akasimame, unadhania huyu atakuwa ni sawa na yule ambaye kwamba amejipinda tangu mwanzo na yeye ambaye kwamba amejipinda pale mwisho? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an Karim katika swala la infaq, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, haiwezi akalingana sawa yule ambaye kwamba ametoa mali zake kabla ya fathu Makka na yule ambaye kwamba ametoa baada yake, ujira hauwezi ukawa sawa. Kwa hiyo ichukulie Ramadhani yako hii ni ya mwisho, hujui kama utaidiriki ya mwakani. Fanya jitihada zako zote ambazo umejaliwa, umeweza kuinuka nyumbani, inuka uswali, wabiha wa ni'ma, na ndio iliyokuwa bora zaidi. Umeweza kuja msikitini, inuka uje msikitini uswali, wabiha wa ni'ma, nalo pia hilo ni zuri, kwa sababu yote haya yatakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati unasimama, hakikisha kwamba unaondoa kwanza haya mabakabaka ya madhambi yako, ili usimame mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa msafi. Usisimame ukiwa mchafu, simama ukiwa msafi, moyo wako msafi, kisha umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ikithirishe dua hiyo na muombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwani yeye mlango wake akiufunga hauna mlango mwingine wowote utakaokimbilia, na utabaki hapo hapo mpaka usamehewe. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja ambao kwamba watakaoidiriki Lailatul Qadr, na tukawa na imani na ihtisaba, na tukawa miongoni mwa waliosamehewa madhambi yao. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.